Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona kitu ambacho kinaendelea kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, na tunafahamu Juma Lokole ambavyo anampenda na kumuelewa sana Kajala Masanja. So ameona kila ambacho watu wanazidi kukizungumzia kwamba bwana Harmonize kwenye video yake ya Single Again ametafuta mwanamke ambaye anafanana sana na Kajala Masanja, alafu na kutoa story yote jinsi ambavyo ilikuwa mpaka Harmonize akaachana na Kajala Masanja, ambapo video inaanza Harmonize ameambamba yule Karen Simba ambaye ni video vixen kwenye ile ngoma ya Single. Kwenye simu ya Karen Simba bwana, kuna message inaingia kutoka kwa bwana mwingine, kitu ambacho Harmonize kikamfanya akajuta kuwa na Karen Simba na akawa single again. Sasa watu wakasema Harmonize hapa, ujumbe huu wote maana yake ni kwamba unamlenga Kajala Masanja, ndio maana ameweza kutafuta pia video vixen ambaye muonekano wake ni kama wa Kajala Masanja. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole ni kwamba Kajala kwanza aliona hiyo kitu watu wanavyomsema sema na nini na nini na wanamtagitagi sana huko kwamba bwana umeona hii ambayo kaifanya Harmonize na nini. Alafu Kajala bwana tu akaja kaandika, hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sando nini? Akaweka emoji ya kucheka na kuziba macho kwamba Harmonize maana yake ni kama vile anacheka alafu anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Anasema sasa ndo nini kutafuta video vixen ambaye anafanana na Kajala Masanja. Naona bwana. So Kajala baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema, Juma Lokole akaja akasema kabisa Kajala wangu, akaweka emoji ya kucheka sana. Akasema watu wanateseka mno mjini. Kwamba bwana Harmonize anateseka mno mjini. Akaja akasema mimi kiukweli Kajala Masanja akiwa hayupo na Harmonize namuona kama bumunda. Mwingine pia akaja akasema ndo hivyo, ila wanajulikana na makamu wa rais wa Marekani, nyie na vijembe vyenu. Akaja akasema ukiona ex anakuongelea sana jua bado anakupenda, ingelikuwa hakupenda asingekuwa anakuzungumzia, angekuwa anakausha. Anasema kama vipi na wewe mposti huyo msenego wako, maana siku zote yuko na wewe lakini hata kukununulia range hajawahi, mpaka mtoto mdogo Harmonize ndo amekununulia. Bibi fika mahali utulie, maana umri wako umeenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema my love for this woman kiukweli ni 100%. Akasema kwamba ushazeka wewe, tulia na wajukuu, ulee wajukuu zako. Unaona bwana. So watu hapa wanamsimanga kweli kweli Kajala Masanja kwamba bwana atulie kwa sababu umri wake ushaenda, atulie alee wajukuu. Na sio kuanza kujibizana na Harmonize, kitu ambacho anakuwa anakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe na yeye anafuatilia mziki wa ex wake, anapenda atulie, sindano mwingie vizuri, famasi ala nini. Kwamba bwana Kajala Masanja kumbe naye anafuatilia mziki wa ex wake, basi atulie, sindano mwingie vizuri. Mwingine pia akaja akasema wewe ndo mshambo wa renji, mwenzio kapewa, wewe utapewa mimba tu. Anasema kwamba alafu pia utupwe kule, kaa kwa kutulia. Akaja akasema tatizo kwamba Tanzania bwana, haya tupostie uso wako na Wakajala tuanze kukimbizana hapa, mnapenda kujitoa fahamu kweli kweli. Kajala Masanja ana kwamba Kajala Masanja anausi jamani, sijui ameandika nini huyu, kwa sababu kwamba dada Kajala mwenzako kakujibu kwa vitendo huko, wewe usiandikie mate, piga picha na jibaba lako la Senegal alafu posti. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu Kamisi Dudulai huyu Makonde hana lolote. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, wewe mbona kote unachamba jamani, umetoka kusema humpendi Hamisa, huku tena unasema humpendi Kajala. Akaja akasema haya haya ya kwamba haya haya ya Karen Simba au kuna mengine, kwa sababu kwamba anacheka ila anaumia. Makonde ananyosha tu, kwamba ananyosha tu mule mule, umbo vile vile na wameendana, yeye atulie tu. Pengo limezibwa na limezibika, hamna tundu hata kidogo. Kwamba bwana Karen Simba kaziba pengo na limezibika, hakuna tundu hata kidogo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kipochi manyoya.
Kwa sababu kwamba Kim Kardashian wa Bongo kaamka. Kwa sababu kwamba kwende huko na yeye. Na huyu mwingine pia akaja akasema wengi sana walai, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba funzo, ukiachana na mtu usijaribu kurudi nyuma, utapigwa matukio uone nyota nyota. Kajala Masanja haamini macho yake kama kweli Harmonize ka move on. Akaja akasema kwamba hata hatuelewi. Kwa sababu kwamba kaona hamna mwenye muda naye kaamua kujilipua. Tulia dada, kikongwe wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani huyo jamani, mbona kama simfahamu. Kwa sababu kwamba tovu lake sasa na mistari stari yake utasema ni yale mami kwamba ni yale mamijuzi makubwa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba ni yale mamijusi makubwa. Mwingine pia akaja akasema na tovu lake kama shimo la mdako. Mwingine pia akaja akasema wewe uliona lilivyo na mstari yake utasimulia. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja, hebu tulia, wache ukorofi, ndo kwanza bado mgeni wetu hajafika. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo hivyo, ila wanajulikana na makamu wa rais wa Marekani, nyie na vijembe vyenu poleni. Mwingine pia akaja akasema ukiona ex anakuongelea jua anakupenda, na ingekuwa humpendi ingekuwa hampendi angekausha tu. Huyo ni huyo Msenego yuko naye siku zote, kashindwa kumnunulia hata renji, mpaka mtoto mdogo Harmonize ndo kamnunulia. Bibi, fika mahali utulie, umri wako umesha kutupa mkono, kaa kwa kutulia. Na huyu ambaye unasema ni Msenego wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka hupitwi, dada yako bado anampenda Makonde. Akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumiaga video zangu huwa wanaenda bafuni? Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyo Kajala Masanja anampenda Harmonize kufa, ndio maana muda wote anajihisi kama anaoga nje. Mwingine pia akaja akasema wala hafanani na Karen Simba huyo Kajala Masanja bwana, yule ni mrefu alafu shape yake ni kubwa kuliko ya Kajala Masanja, aache kujishtukia. Unaona bwana. So hapa anasema Kajala Masanja hata fanani na Karen Simba. Karen Simba shape yake ni kubwa lakini pia ni mrefu, so Kajala Masanja aache kujishtukia. Mwingine pia akaja akasema kwamba sitaki kucheka, asema Makonda anateseka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba msongo wa mawazo naua. Sasa kwamba nilisema mimi jamani, I'm single again. Ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sasa pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.